Madam Safina akaanza kumwambia Farihani katika hali ya msisitizo, nimekusamehe Farihani, lakini ni kwa sababu tu mpenzi wangu ndiye alikuleta hapa tena, ila bila hivyo nisingekuwa tayari kukusamehe wewe tena hata kidogo. Umeniharibia biashara, naonekana kuwa sipo makini na biashara yangu. Sasa ole wako nitie aibu tena. Narudia kukuambia Farihani, ole wako unitie aibu tena. Sitaki kabisa mchezo na kazi yangu. Haya, nenda ukaoge sasa hivi, alafu ukae chumba cha juu kule. Kuna mzungu anakuja, anahitaji huduma ya muda mfupi. Atakapofika atakukuta huko chumbani. Hapa hamna muda wa kupoteza, ni kazi tu. Usharudi kazini hivyo. Yote 9 ila 10. Naomba Farihani ujitume kitandani kweli kweli. Sitaki aibu mimi kwenye kazi yangu. Nataka umshughulikie huyo mzungu kweli kweli, yani umshughulikie ipasavyo. Sawa? Sijui unanielewa hapo? Farihani akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Alafu Chris akampatia kikombe Farihani huku akimwambia, kunywa hiyo inaitwa alkasusu. Usizubai bwana, kijana wewe. Eh? Mtoto wa kiume kama wewe unamkimbiaje mwanamke? Ni mambo ya aibu hayo. Sasa kunywa yoyote alafu utulie. Farihani akanywa kikombe kizima kwa mara moja. Kisha akaenda chumbani kujiandaa kwa ajili ya kumsubiri mteja. Wakati huo huku Madam Safina akawa anapokea pesa za mteja wake ambaye amemhitaji Chris. Kisha mteja huyo akaongozana na Chris wakaondoka zao. Pia Emmanuel akamuaga Madam Safina na kuondoka kurudi nyumbani kwake, ambako alimueleza mke wake kuwa siku ya kesho ataondoka pamoja na marafiki zake kwenda kwenye pati ya kwenye boti mpaka kwenye kisiwa cha Mbudia, na ndio maana amenunua nguo za bichi. Jeni bila ya wasiwasi akamnyoshea nguo mume wake na kumsafishia viatu kwa ajili ya kuvaa kwenye pati hiyo. Muda huo Madam Safina akawa amekaa sebleni anavuta sigara na kunywa pombe kali. Mara akafika mzungu akiwa anatoka chumbani alikokuwa na Farihani. Mzungu yule alipofika pale akatoa pesa aina ya dola akampatia Madam Safina huku akimwambia, take this is my gift for you. I like your service. Bye. Madam Safina akapokea zile pesa huku akimjibu, you are welcome again dear. Punde si punde Farihani pia akafika sebleni hapo akiwa anaonekana kuwa mnyonge sana. Lakini Madam Safina mara baada ya kumuona Farihani alinyanyuka kwenye kiti na kumkumbatia kwa furaha sana, huku akimwambia, good job my dear. Oh, yani mzungu kafurahi mpaka akaniongezea pesa zote hizi kutokana tu na kufurahia hiyo huduma ambayo umempatia. Hongera sana Farihani. Farihani akatabasamu kwa kuzuga na kisha akauliza, mbona umebaki peke yako madam? Ina maana wengine wote ndo wameondoka? Madam Safina akamjibu, tumebaki watatu, mimi, wewe na Eliki. Eliki naona yuko huko juu chumbani kwake, bado anamhudumia mteja. Farihani akashusha pumzi kwa kuashiria kuwa amechoka. Mara akaingia mwanamama mmoja ambaye moja kwa moja alianza kwa kusema, mbona kama wote wameisha jamani, eh? Mume wangu ameusafiri, anarudi kesho alfajiri. Lakini sasa nilitamani kupata hata short time na kijana mmoja hivi, angalau anichangamshe. Mara mwanamama yule akageuka kumtazama Farihani vizuri, kisha akamsogelea Madam Safina na kumuuliza, Madam, yani mpaka mishipa ya damu imenishtuka, huyu handsome ni wako? Maana hapa mjini katika mashuga mami wanaotembea na vijana wazuri, shoga yangu wewe unaongoza. Madam Safina akacheka na kumjibu, hapo ni hela yako tu, weka 100,000 mezani, basi unampata kwa short time. Yule mwanamke akatoa noti 12 za shilingi 10,000 akaweka juu ya meza huku akisema, shika hizi madam, na nimekuongezea kunywa soda. Madam Safina akageuka kumtazama Farihani kisha akamwambia, nenda naye. Farihani akashtuka na kuuliza kwa mshangao, Madam tena? Madam Safina akamjibu, Farihani nini bwana, hebu nenda na mteja. Farihani akaonekana kuyatoa macho kwa mshangao, kisha akaongozana na yule mwanamke wakaelekea chumbani. Baada ya lisali moja ndipo Farihani na yule mwanamke wakatoka chumbani, ambapo hapo ndipo Farihani alipochanganyikiwa mara baada ya kupatiwa shilingi 200,000 kutoka kwa Madam Safina, huku akimwambia, shika hizo ni pesa zako, uzitunze vizuri, alafu kesho nikumbushe ili twende tukasajili laini mpya na kununua simu mpya kabla hatujaenda kwenye boti. Farihani akatabasamu na kusema, nashukuru sana madam, asante. Madam Safina akamwambia Farihani akae pembeni yake. Wakawa wanapiga stori huku akimfundisha kunywa pombe kali kwa utaratibu. Siku ya pili mchana, Jeni kwa kutumia gari lake jipya akampeleka mume wake maeneo ya Masaki kwenye bandari ya boti, ambako aliona vijana wengi wakiwa wanaingia kwenye boti. Hivyo Jeni alisimamisha gari na kumwambia mume wake, haya mume wangu, uwai, naona wenzako wanaingia kwenye boti wale. Nikutakie pati njema, acha na mimi sasa hivi niende kazini. Emmanuel akambusu mke wake na kuteremka kwenye gari huku akisema, bye baby, saa moja tutakuwa tumesharudi, kwa hiyo usikose kuja kunifuata. Mara Jeni akasema kwa mshangao, hey baby, hivi yule ninayemuona kule anaingia kwenye boti si Farihani yule au sio yeye? Emmanuel akamjibu, ya ni yeye yule. Jeni akatabasamu na kusema, baby, sitaki kuamini, yaani hizi wiki mbili tu na siku kadhaa ndo Farihani kabadilika kiasi kile, amekuwa kijana wa mjini sasa. Do, jamani. Sugar Mamas.